Cheza wewe, cheza wewe, twende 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 twende, Kisondela safi! Piga vigelegele vingi sana kidogo, twende twende twende. Umepigaje hapo? Twende wewe. Twende wewe. Wewe wewe wewe.
Risala fupi ya kutoa shukrani kwa mgeni rasmi kwa ajili ya msaada wa kuijengea nyumba familia ya Ambele Alfredi ambaye ni mlemavu wa miguu na kumnunulia baiskeli ya kutembelea. Ndugu mgeni rasmi, historia. Ndugu mgeni rasmi, Ambele Alfredi ni mkazi wa kijiji cha Kibatata mwenye umri wa miaka 36 ambaye alizaliwa akiwa mlemavu wa miguu. Pia ni mtoto pekee kwa mama yake ajulikanaye kwa jina la Sekela Kamisa mwenye umri wa miaka 61. Ndugu mgeni rasmi, Ambele Alfredi ni mtu mwenye mahitaji maalumu ambaye ana ulemavu wa miguu. Ndugu mgeni rasmi, naomba hapo ilijirudia, nitaendelea mbele. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru wewe kwa msaada wako mkubwa uliotoa kwa ajili ya kumjengea nyumba na kumnunulia baiskeli mtu mwenye mahitaji maalum ambaye alikuwa akipata shida kwa muda mrefu, lakini kutokana na msaada wako itakuwa ni rahisi kwake kutembea na kufika popote atakapo bila shida. Aidha, tunakushukuru kwa dhati kwa kumstiri maisha yake na familia yake kwa kumjengea nyumba, kwani ni ukweli usiofichika, ndugu mgeni rasmi, kwamba hakuna maisha bila nyumba. Ndugu mgeni rasmi, tunakuombea kwa Mungu akubariki na akuzidishie na akupe maisha marefu ili uendelee kuwasaidia wahitaji wengine kama neno la Mungu lisemavyo, msiache kuwasaidia wahitaji.
Ndugu zangu wana Kibatata, nitumie pia fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu ngazi ya kijiji hiki ambao wameshirikiana kwa karibu kabisa na viongozi wa vitongoji vya kata hii, vitongoji vya kijiji hiki. Ninawashukuru sana, mmeonyesha ushirikiano mkubwa sana kwa hawa vijana walipokuja hapa, mmewapokea vizuri, mmeshirikiana nao hata zoezi hili limeweza kuwa jepesi. Ninawashukuru sana. Lakini pia ninawashukuru viongozi ngazi ya kata, na nyinyi mmetoa ushirikiano mkubwa, asanteni sana. Viongozi ngazi ya wilaya vivyo hivyo, asanteni sana kwa ushirikiano ambao mmeuonesha kwa vijana hawa, na wao wakapata moyo wa kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ninawashukuru sana viongozi wote katika kila mtu, yani kwa kweli kwa nafasi yake mmefanya kazi nzuri, lakini wanakisondela wote, kila mmoja wenu ameshiriki katika zoezi hili. Leo sawa tunazungumza habari za Tulia Trust kuwa zimeweza kufanya jambo, lakini wasingeweza kufanya hivyo bila mchango wenu. Tumesikia kijana wetu ambaye leo hapa ndio ametukusanya pamoja na mama yake.
Sasa wote nitawazungumzia kwa namna tofauti. Hapa nimesikia kwenye risala kwamba kijana wetu huyu ana miaka 36. Miaka 36 si haba. Maana yake amelelewa na mama yake na majirani na kila aliyemuona. Kwa hiyo ninawashukuru wote kumfikisha hapa alipo. Kila mmoja wenu ametoa msaada, aliyemsogeza hapa, aliyembeba kidogo, aliyesema mama pumzika, ngoja nikae naye mimi akiwa mdogo. Ninawashukuru wote. Sasa sijataka kuuliza taarifa za ziada, lakini nimeambiwa huyu ni mtoto pekee kwa mama yake. Sasa sijapata nafasi ya kuzungumza na mama, maana mama yuko kule. Sijasikia hapa habari za mzee yuko wapi, lakini nataka nizungumze, sitaki kumzungumzia mzee wake kwa sababu kama nilivyosema sijasikia habari zake. Nimesikia habari za kijana kwamba anaishi na mama yake ambaye ana umri wa miaka 61. Mimi sifahamu baba alikimbia ama Mungu alimchukua ama ilikuwaje, sijauliza. Lakini leo kwa tukio hili nizungumze na umma wa Watanzania. Nizungumze na wanaume wa Tanzania. Kwa sababu sisi kina mama hatuzai bila wanaume. Lakini wako wanaume. Mwanamke akipata mtoto, akisikia hospitali mke akajifungua, anakimbia anaenda. Akimkuta mtoto ana changamoto anamwachia mama kama yeye hakuwa sehemu ya kutengeneza mtoto huyo. Tusiwakimbie watoto wenye ulemavu. Tuwahudumie. Tusikimbie majukumu. Tuwahudumie. Hawa ni watu kama sisi, na saa yoyote hata wewe ungeweza kuwa mtu mwenye ulemavu. Na nitoe wito kwa Watanzania wenzangu. Familia yoyote inapokuwa na mtu mwenye ulemavu, si familia zote zinajiweza, zingine hazijiwezi. Mzazi huyu kama mtoto hakuwa na ulemavu alikuwa anaweza kufanya mambo mengi, lakini akishakuwa na mtoto mwenye ulemavu anashindwa kufanya hayo mengine. Tusaidiane katika jamii. Na hata sisi leo tuko hapa, ndio maana anatuma ujumbe huu. Hatuna uwezo wa kumfikia kila mtu. Tunajitahidi tu kuonesha kwamba jamani, hawa watu wapo, wanahitaji msaada. Unapoweza kusaidia, saidia. Vijana hawa wa Tulia Trust walianza kukimbiza hiyo bendera. Walipokimbiza hiyo bendera waligawa viti mwendo. Lakini walivyoniletea zile picha zile nilivyoona nikasema, na sikukuu inakuja hapa, mbona mtihani hizi familia. Ikabidi warejee tena kwa mara ya pili, kila familia walikopita ilibidi wapelekewe chakula. Sasa nafahamu sio kwamba huwa wanalala na njaa Tulia Trust wasipokuja, lakini mimi na wewe tushirikiane. Usiwaze tu kwamba bwana huwa wanakula mbona hawajafa. Wasaidie unaoweza kuwasaidia. Usiache jirani yako akalala na njaa wakati wewe unao uwezo wa kumsaidia asilale na njaa. Na sasa nimshukuru mama kwa malezi mazuri kwa kijana huyu. Kwa changamoto zozote ulizozipitia, lakini leo Mungu amekuona, umati wote huu umekuja kwa ajili yako hapa. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana kwa kazi hiyo nzuri, na nitumie fursa hii kuwashukuru kina mama wote wanaolea watoto wenye ulemavu. Na nitumie pia fursa hii kuwashukuru wakina baba wote ambao wameendelea kukaa na wake zao baada ya kujifungua watoto wenye ulemavu.